Kwa ajili ya siku hii maalum ya harambee ya kumjengea Bwana nyumba, nimechagua neno la Mungu kutoka Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 29. Nitasoma mstari wa 6 mpaka wa 9 na halafu nitasoma mstari ule wa 14. Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 29 mstari wa 6 mpaka wa 9 na ule wa 14. Nitasoma katika jina la Bwana. Ndipo wakuu wa mbari za mababa na wakuu wa kabila za Israeli na maakida na maelfu na wamamia pamoja na wasimamizi wa kazi ya mfalme wakajitoa kwa hiari yao, nao wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu dhahabu talanta 5,000 na dakoni 10,000 na fedha talanta 10,000 na shaba talanta 18,000 na chuma talanta 100,000. Na wale walionekana kuwa na vito vya thamani wakavitoa vitiwe katika hazina ya nyumba ya Bwana chini ya mkono wa Yehieli Mgershoni. Ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu kwa ukamilifu wa moyo kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana Mfalme Daudi, naye akafurahi kwa furaha kuu. Mstari wa 14. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Amen. Naomba mketi. Mwenyekiti wa kanda na mchungaji wa usharika wa Kyomu, Mchungaji Fredi Minja, Mchungaji Defra Temba, mchungaji wa Mwangaria, mwinjilisti wetu Erasto, wazee wa kanisa wa usharika huu wa Lowiri na kipekee mtaa wa Oria, wapendwa washarika wote na wageni mlioalikwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwanza namtukuza Mungu na kumshukuru kwa neema aliyotupa kukusanyika hapa leo kumwabudu, lakini kumtumikia kwa njia ya kumtolea sadaka maalum ya kumjengea Bwana kanisa. Bwana apewe sifa sana. Napenda kuwapongeza washarika wote, washarika wa Lowiri na kipekee mtaa huu wa Oria, makao ya usharika huu, kwa kubuni wazo hili zuri la kumjengea Bwana nyumba. Na kama jinsi ambavyo picha inaonekana, nyumba hiyo ikikamilika itakuwa nyumba bora na kubwa nadhani kuliko nyingine zote katika eneo la Tambarare. Itakuwa nyumba nzuri sana, na tayari kwa njia ya imani tumeiona. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanaiona ikiwa imekamilika? Hebu onyesha mkono wako kwa imani. Tumeiona ikiwa imekamilika. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku ya matengenezo ya kanisa na ni siku imeangukia mahali pazuri ambapo tunawaza kumjengea Bwana kanisa. Na mmeweka neno pale la Ezra 10:4, maandiko yanasema inuka, maana shughuli hii inafanya nini? Inakuhusu wewe. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, leo tumekusanyika hapa kwa lengo moja na la pekee, kujenga nyumba ya Bwana. Jambo hili ni muhimu sana, kwani ujenzi wa kanisa ni sehemu ya ibada. Kujenga kanisa la Mungu ni sehemu ya ibada na ni sehemu ya kumtukuza Mungu kwa vitendo. Haitoshi kusema nina imani bila kuweka imani katika nini? Katika matendo. Somo letu ambalo nimelisoma, wasomaji wa Biblia wanajua ya kwamba Daudi Mtumishi wa Mungu mfalme alikusudia kumjengea Bwana hekalu kubwa, lile unalolisikia linaloitwa hekalu la Yerusalemu, na alijiandaa muda mrefu. Ukisoma mlango niliousoma kuanzia ule mstari wa kwanza utaona Daudi alitoa vitu vingi vya thamani kwa ajili ya maandalizi ya kumjengea Bwana hekalu. Vitu vingi sana, vitu vya kutosha. Kabla hajaanza ujenzi alitoa vitu vingi yeye na watu wake, kama ulivyosikia nikisoma pale viongozi wenzake, lakini pia wananchi wa Israeli walitoa kwa moyo vitu vingi mpaka vikatosha. Na Daudi alipopata vitu vingi vya kutosha, akawaeleza wasaidizi wake waende kwenye mitaa na vijiji, wawaambie watu wasitoe tena kwa sababu vimetosha. Bwana asifiwe. Vimetosha. Na ndio maana akasema katika mstari ule wa 14, lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tunaambiwa watu wakatoa wakafurahi, wakafurahi sana. Na leo tutamtolea Bwana mpaka furaha ishuke mahali hapa, ili kila mtu atakayetoa atoke hapa ana furaha. Ukiona umetoa huna furaha, ujue hujatoa sawa sawa. Amen. Ukiona mtu amenuna wakati wa kutoa, hajatoa kwa nini? Kwa furaha. Mwambie jirani yako leo utoe kwa furaha. Hajakusikia, leo utoe kwa furaha. Ndugu zangu, maneno hayo yanatufundisha kwamba kila kitu tunachomiliki, iwe ni mali, iwe ni vipawa ama ni nguvu, vyote vinatoka kwa Mungu. Vyote. Wewe na mimi na vyote tulivyo navyo tunatoka wapi? Tunatoka kwa Mungu. Ndio maana Daudi huyu huyu akasema Zaburi 24, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana, na dunia na wote wakaao ndani yake. Wote, wote. Hivyo ndugu zangu, tunapoitwa kujenga nyumba ya Mungu, hatutoi tu kile tulicho nacho, bali tunarudisha kwa shukurani kile Mungu alichotupa. Tutoe kwa furaha. Katika safari yetu ya kumjengea Mungu nyumba, ni muhimu sana kutoa kwa furaha. Na mimi nataka nianze na wewe mapema, utoe kwa furaha. Mungu hapendezwi na matoleo ya kulazimishwa au yaliyojaa manung'uniko. Ndio maana Mtume Paulo katika waraka wake wa pili kwa Wakorinto sura ile ya 9 ameweka maneno yake pale. Mtume Paulo aliwaambia Wakorinto, Bwana Yesu asifiwe. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Bwana asifiwe sana. Yeye Mungu anafanyaje? Anampenda anayetoa kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema ya wingi na wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika tendo jema, katika kila tendo jema. Kutoa kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa kupenda. Ndio tunaamini wewe uliyekuja hapa hukulazimishwa, umekuja kwa moyo, sio ndugu zangu? Mungu amekutia moyo, amekutia nguvu, umefika hapa. Matoleo yetu yanafaa kuwa kielelezo cha furaha yetu na shukurani kwa Mungu wetu. Kutoa kwa furaha Unatufanya washiriki tuzipokee baraka za Mungu na kudhihirisha upendo wetu kwa kazi ya Mungu. Maanake tunapotoa tunamfurahia Mungu wetu. Tumtolee Bwana kwa moyo wa shukrani. Shukrani ya kweli ni kwa mtu anayetambua mema aliyotendewa na Mungu. Uhai ulionao, nguvu ulizonazo, hata kutembea ukafika hapa ni kwa neema ya Mungu. Kama Daudi alivyosema ya kwamba vyote hutoka kwa Mungu, hakuna tulicho nacho ambacho ni chetu. Tunapotoa kwa moyo wa shukrani, tunakubali kwamba Mungu ndiye chanzo cha baraka zote tulizo nazo. Je, ndugu zangu, tunatambua jinsi Mungu ametuongoza na kutubariki katika maisha yetu? Mungu ameziamuru baraka zitujie na kutupata. Tulipokwenda mashambani kulima, Bwana aliamuru baraka zikatufuata. Ndio maana tumeshavuna na wengine tunaendelea kuvuna. Lakini katika mifugo yetu Bwana akaamuru baraka zitupate, mifugo yetu ikazaa. Ndio maana unasikia vilio kule nchi. Mungu akabariki biashara zetu. Hata ulipokwenda sokoni ukafanya biashara, Bwana aliamuru baraka zikafuata biashara yako. Lakini kazi ya ufundi, kazi mbalimbali za ofisi na nyinginezo ulizokuwa ukizifanya, Mungu aliamuru baraka ukazipata. Kwa kila ulichonacho, ndugu zangu, Mungu anahusika. Kwa hiyo ni nafasi yako, ni nafasi yangu kumshukuru kwa moyo. Kanisa linapojengwa, ndugu zangu, liwe ni ishara ya shukrani zetu kwa Mungu ambaye ameendelea kutuimarisha kwa njia ya neno lake. Itakapoendelea kujengwa kanisa hilo, liendelee kutangaza furaha ya Mungu iliyo kwenye mioyo yetu. Na hapa nasema, ndugu zangu, tumtolee Bwana kila kitu. Bwana asifiwe. Mtolee Mungu nini? Kila kitu. Sio mali peke yake, sio fedha peke yake. Ingawa leo tutapokea mali, tutapokea fedha leo, lakini usisahau kumtolea Bwana kila kitu. Usiseme mimi nishatoa ng'ombe wangu, nimeshatoa fedha zangu zinatosha. Lazima utoe kila kitu, kwa maana ya kwamba uyatoe maisha yako yote. Bwana asifiwe. Mungu anahitaji mioyo yetu, tena nikwambie zaidi kuliko tunavyomtolea. Na ukiweza kumtolea Mungu moyo wako, uwe na hakika hakuna kingine utakachoweza kumzuilia. Kwa nini? Hakuna chenye thamani zaidi ya moyo wako. Kwa hiyo ukianza na moyo ukamtolea Mungu moyo wako, na ndivyo utakavyofanya kabla ya kufanya harambee. Tutajikabidhi mbele za Bwana, tutajitoa nafsi zetu na roho zetu na maisha yetu kwa Bwana, alafu ndipo vitu vifuate, kwa sababu tunajua maisha yetu na vitu vyetu vyote ni mali ya Bwana. Tunaposhiriki katika harambee hii, tujiulize, tunamtumikia Mungu kwa ukamilifu? Najua umejiandaa, na kwa sababu usharika huu umejiandaa kwa muda mrefu, ujiulize, nimejiandaa kumtolea Mungu kwa ukamilifu? Je, nina muda wa kumtumikia Mungu? Nina muda wa kujitoa kwa ajili ya Bwana? Tujitoe kwa ukamilifu kama dhabihu iliyo hai, tena ya kumpendeza Mungu. Ndio maana Paulo aliwaambia Warumi kwenye ile sura ya 12, aliwaambia, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Ndiyo ibada yenu yenye maana. Tumtolee Bwana dhabihu iliyo hai. Kila mtu ajidhabihu mbele za Mungu. Na usiangalie mali ulizonazo na sadaka uliyojipanga kumtolea Mungu leo. Jidhabihu, jiweke wakfu mbele za Bwana, na utashangaa jinsi Mungu atakavyokubariki. Watu wa Makedonia, maandiko yanasema ya kwamba Walitoa vitu vingi sana zaidi ya uwezo wao, na kilichowafanya kufanya hivyo ni kwa sababu walijidhabihu kwanza mbele za Mungu, walijitoa wenyewe kama sadaka. Ndio maana kutoa kwao halikuwa jambo la lazima, la kulazimishwa, la kuhamasishwa, lakini walikwisha kujitoa kwa Bwana. Acha nikwambie, ujenzi wa kanisa ni kuwekeza, ni uwekezaji wa milele. Sadaka utakayotoa leo uwe na hakika haitapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni uwekezaji, na uwekezaji huo ni wa milele. Una uwekezaji unaweza kuweka shambani, kwenye biashara ukapotea, lakini nataka nikuhakikishia kama uwekezaji utakaofanya leo ni uwekezaji wa milele. Tunapojenga nyumba ya Mungu, nyumba ya Bwana, hatujengi tu jengo la kidunia, bali tunajenga mahali ambapo watu watakutana na Mungu, watu watakutana na neno la wokovu, watu watakutana na neno la faraja, watu watakutana na upendo wa Mungu, na wewe utakuwa umechangia katika haya kutokea. Kwa lile tofali utakalolijenga pale, ujue kwamba utakuwa umechangia watu wengi, vizazi vingi vijavyo kuendelea kusikia habari za wokovu na kumgeukia Mungu. Hii ni kazi ya milele. Kila mchango unaotoa, iwe ni mkubwa au ni mdogo, una thamani kubwa mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Utakapotoa hapa, usijilinganishe na mtu yoyote. Toa kutoka moyoni kile ukionacho ni cha thamani mbele za Mungu. Ukitoa kwa moyo na ujue Mungu anakiona cha thamani, hata kama watu hawataona kama ni cha thamani. Madhali umekitoa kwa moyo, kutoka moyoni na katika ukamilifu, uwe na hakika ni cha thamani mbele za Mungu, hata kama watu wataona kama vile hujatoa kitu cha maana sana. Ndugu zangu, utakapotoa sadaka yako leo kwa ajili ya kumjengea Mungu kanisa, unaleta mwanga katika maisha ya watu wengi wanaokujua na wasiokujua. Sisi tulioketi hapa katika nyumba hii, pengine kuna wakati yetu ambao hatujui ilijengwaje, pengine hatujui ni shilingi ngapi zilitumika, hata waliojenga hatuwajui. Pengine inawezekana wachache wenyeji wa hapa watakuwa wanakumbuka. Inawezekana kuna watu wamezaliwa hapa wala hawajui ilijengwaje, wala nani alitoa fedha kanisa hili likajengwa, wala hatujui kwenye msingi kumewekwa kitu gani. Tumekaa hapa tunasikia neno la Mungu na limetutoa kwenye hatua moja ya maisha kwenda kwenye hatua nyingine. Vivyo hivyo na sisi tutakapomjengea nyumba pale Mungu, watu tusiowajua watakutana na nguvu za Mungu, maana Mungu atakuwa mahali pale akiabudiwa. Watu watapokea uponyaji wa nafsi zao, watu watakutana na majibu magumu ya maisha yao kupitia nyumba ile itakayojengwa. Ninaomba nikwambie, hiyo ni fursa ya pekee sana ambayo umeipata kuifanya ukiwa hai. Kuna watu wanatamani kumtumikia Mungu lakini hawawezi. Kuna wengine sasa hivi tunazungumza hapa wamelazwa katika hospitali mbalimbali hawawezi, na wengine hivi majuzi wamepoteza maisha yao. Lakini wewe leo Mungu amekuleta hapa, ana makusudi na wewe. Ujenge nyumba ya nani? Ujenge nyumba ya Mungu. Ujiandae umtolee Mungu ibada ya kweli, sadaka ya kumjengea Bwana nyumba yake. Kwa kumalizia, ndugu zangu, kila mmoja wetu achukue jukumu lake katika kazi hii takatifu kwa furaha na kwa moyo wa shukrani na kwa kupenda. Ndio maana amesema inuka, sio inukeni, inuka. Maanake ni wewe na nafsi yako. Inuka, maana shughuli hii inakuhusu. Usiwaze habari ya watu fulani, inakuhusu wewe. Na Mungu amewekeza ndani yako vipawa mbalimbali ili uvitumie Kwa ajili ya kuujenga ufalme wake, na sehemu mojawapo ni kumjengea Bwana nyumba, nyumba ya heshima, nyumba ambayo vizazi na vizazi vitasema mahali hapa palikuwa pana watu wanaomjua Mungu. Kumbuka kwamba kile unachomtolea Bwana leo ni kile ambacho tayari amekupa. Na mimi nikwambie, Mungu anajua ulicho nacho na thamani ya ulicho nacho kuliko hata unavyojua wewe, ingawa wewe unasema ndiye mmiliki. Mungu anajua. Nikikuuliza ghafla hapa, hebu nipe thamani ya mali ulizonazo, unaweza usiniambie. Utaniambia mpaka nitafute value, apime, angalie na nyumba ngapi, ng'ombe ngapi, angalie na bei ya sasa, ndio niweze kuambia bei ya thamani ya vitu ulivyo navyo. Lakini Mungu anajua sasa. Bwana asifiwe. Mungu anajua hata hesabu ya nywele zako, si ndio? Kama anajua hesabu ya nywele zako, anajua hata vilivyoko kwenye mwili wako vyote anavijua. Madaktari ili wasomee mwili wa mwanadamu, sijawahi kusikia, labda kama ni kitu cha ajabu sana, sijawahi kusikia specialist wa mwili mzima wa mwanadamu. Unasikia ni specialist wa jicho ama wa ubongo ama wa mifupa, si ndio? Huyo anasema miaka 7 labda 10 mpaka awe specialist wa kitu kimoja hicho, lakini Mungu amefanya vyote kwa siku moja. Bwana asifiwe. Na anavijua vyote, vyote anavijua kabisa, anavijua. Sasa kama Mungu anavijua vyote, ina maana hakuna asichokijua kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapomtolea Bwana, utoe kwa moyo. Bwana asifiwe sana. Usimdanganye Mungu. Usifanyeje? Usimdanganye Mungu. Sababu mtu anaweza kumdanganya, unaweza usitoe sauti kama unadanganya, si ndio? Lakini kwenye nafsi yako ukawa unadanganya, sema lakini Mungu anajua jamani, sina kitu kabisa. Yaani nimetoa hiki, hiki tu nacho, maisha magumu eti. Hata Mungu anafanyaje? Anajua. Mungu anajua kuliko unavyojua. Anajua. Anajua kabisa. Nikwambie, mpe Mungu kilicho bora. Si kwa sababu unatarajia malipo, bali kwa sababu unatambua wema wa Mungu na upendo wake kwako. Mungu aliye mwingi wa rehema atakujaza zaidi ya vile unavyoweza kufikiria. Naomba tushirikiane kwa umoja katika ujenzi wa nyumba ya Bwana, tukitambua kuwa ni kazi takatifu inayofungua milango ya baraka katika maisha yetu. Kadri unavyotoa pale, unafungua milango ya baraka. Kwa hiyo kuna watu nikwambie, wanaotamani kupata fursa kama wewe hawaipati fursa kama hiyo. Itumie hiyo fursa vizuri, kila inapotokea itumie vizuri. Sababu nikwambie, kuzimu hakuna utumishi. Utumishi ni hapa tu. Bwana asifiwe sana. Na madhali hujui utaishi miaka mingapi, tumia fursa, kila fursa unayoipata itumie vizuri kumtumikia Mungu. Kwa nini maandiko yanasema ya kwamba matoleo yetu, kazi zetu, sadaka zetu zinatutangulia? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wangapi wako tayari kumtolea Bwana? Haya maneno yanatosha kabisa. Hebu moyo wako ujiandae vizuri, uje hapa kwa moyo uliochangamka, umtumikie Mungu. Na hapa tunaanza tu. Bwana asifiwe. Tunaanza leo, lakini iwe ni ufunguo wa kumtumikia Mungu. Na washirika wa Oria ninawaomba, wala msitegemee tu harambee leo, endeleeni kumtumikia Mungu bila kuchoka. Amen. Amen. Wageni walioko hapa watakuja leo, pengine hamtawaona tena, lakini ninyi mko hapa. Endeleeni kutumika kwa kadri ya neema ya Mungu iko juu yako. Kwa kadri Mungu amekupa uhai, utumike kwa moyo, wala usinung'unike. Utashangaa jinsi ambavyo Bwana ataibariki nyumba yako. Amen. Kwa kuwa umebariki nyumba yake, na yeye ataibariki ya kwako. Utashangaa sana jinsi Mungu atakavyoonekana kwenye maisha yako, akikubariki kwa kazi za mikono yako. Kila utakachokitoa Mungu atakibariki, hata kama ni kidogo. Alimradi ukitoa kwa nini? Kwa moyo. Kwa moyo. Usiseme utoe kidogo, ukasema mkuu amesema, Bwana nilikuwa nimepanga kutoa 50,000, ngoja tu nitoe 20,000. Ninasema moyo. Bwana asifiwe. So moyo unatoa kilicho